Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo langu jina ni Benson Hosea Joshua na mbele yako bana ni shabiki kindakindaki wa mnyama Simba Sports Club Roger. Roger bana, Mbeya City naona umetoka kidedea.
Kwanza tunashukuru Mungu kupata point tatu si haba, sababu mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ya ushindani, mechi ilikuwa ya kila mmoja anahitaji point tatu. Watoto walikuja vizuri na kila mtu kauona. Je, mpira ni mchezo wa wazi, mtoto auona. Kwa hiyo vijana walikuja walipambana kadri ya uwezo wao kutaka point tatu, lakini ukubwa wa Simba na ubora wa Simba tukaamua matokeo, lakini mechi ilikuwa si rahisi, mechi ambayo ilikuwa ya ushindani sana, na mechi ilikuwa bora na mechi ilikuwa nzuri. Sasa hivi ligi inakwenda ukingoni, kila mmoja anakuja kwa target zake na kila mmoja anakuja kuja kupambana. Ukiangalia humu Simba bado mechi kama tatu nne zimebakia, Yanga nazo tatu kama nne, kitu kama hiko. Kwa hiyo kila mtu anakutana naye anakuwa ni bora zaidi. Sasa hivi Simba anapitia kwenye wakati mgumu sana. Wenzetu wanaomba Simba ipoteze hata pointi mechi moja, ile za sare aweza ifungwe, wao wanabingwa. Lakini nashukuru benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla, umoja wao, mshikamano wao, wanapambana kadri ya uwezo wao kupata matokeo na mengine yazidi kwa
Lakini wewe bana Roger unawatupia wenzio lawama, unawaambia kwamba wanaomba mpate draw mfungwe, lakini na nyie ni hivyo hivyo mbona?
Kila mmoja ana ndoto zake dogo ambaye aidha Simba au Yanga. Yanga akifungwa maana ataka kwenye bingwa kishapotea, au Yanga akisare. Kwa Yanga anaambia mabaya Simba, Simba na ambaye mabaya Yanga kwa hatua ambayo sisi tumefikia. Kwa hiyo mimi nimeona kama ligi imekuwa bora, ligi imekuwa ya ushindani, ligi imekuwa tough na ligi imekuwa ya maamuzi. Kila mmoja, kila game, kila mtu anakuwa na pressure. Simba kwenye game zake anakuwa na pressure, Yanga na kwenye game zake pia anakuwa na pressure. Kwa hiyo ligi kama vile imechangamka. Kwa mimi tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kupata pointi tatu katika ubingwa msimu na mimi na imani ubingwa msimu Simba anaweza kawa.
Bana Roja, kesho mnyama Simba Sports Club wanadondoka dimbani dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union pale Arusha. Pale mnaenda kushiriki CRDB nusu fainali. Mmejipangaje kwanza na mechi hii?
Kwanza ni mechi ngumu, ni mechi tough. Coast ni timu nzuri, Coast na inafahamu Simba na watakuja kwa ushindani kutaka matokeo. Sisi tumejipanga kupata ushindi kwenda hatua ya fainali. Kwa inakuwa si jambo jepesi, si jambo rahisi. Mimi na imani tu kila mtu ambaye yote apambana na Simba na anakuja vizuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ya ushindani, mimi na imani hiyo. Mechi itakuwa ya ushindani na mechi itakuwa tough na mechi itakuwa ya kuonyeshana nani mbabe. Coast anakuja vizuri kadri ya uwezo wake, atapambana anavyozoea. Simba anakuja vizuri kadri ya uwezo wake, atapambana anavyozoea. Kwa hiyo ni game ambayo itakuwa yenye mvuto na ni game ambayo itakuwa yenye ushindani. Kwa hiyo sisi tumejipanga kadri ya uwezo wetu kupata pointi tatu na si haba. Mimi na imani Simba atashinda hiyo game, tutakwenda hatua inayofuata.
Bana Roja, Jumapili mnasema mtani wenu Young Africans anadondoka dimbani dhidi ya Azam FC pale Mwanza. Vipi, mnatamani mkutane fainali? Huku mtani kwenu bado zile za kauli za tunamtaka mai wetu zipo? Mai wetu zipo bado?
Tunamtaka Young Africans kwa udi na uvumba, tunamtaka tena udi na uvumba. Sisi dhamira yetu na yetu tumejipanga katika msimu huu. Sisi hatumhofii Yanga, hatumhofii Yanga hata kidogo. Wewe mwenyewe pia umeona mechi ya Zanzibar, umeona tulivyofanya mechi ya Dar, umeona ya hapo hapo, umeona tulivyofanya. Kwa hiyo ni wao wenyewe wanakuwa tuna hofu na Simba. Sisi tunamtaka udi na uvumba. Sisi ndio maana kama sisi mashabiki wa Simba tunaomba Young Africans ashinde ile game, aende katika hatua ya fainali, tukutane fainali tuone nani bingwa na nani bora.
Baada ya fainali wiki ijayo, Dar es Salaam Young Africans amechukua mechi yake na kuipeleka tena Zanzibar dhidi ya Azam FC. Na hii mechi ndio mnyie ambao mlikuwa mnaitamani kweli kweli kweli. Hebu kwanza tu kabla hujaanza hapo kunielezea, kuna mtu aliniambia bana, ukienda kumuuliza Roja muulize na hivi, kwa nini game zote za muhimu za Dar es Salaam Young Africans anazikimbizia Zanzibar?
Wana imani na fikra zao, mawazo yao kule ndio sehemu ambayo mtu akienda afungwi aweza wanapata matokeo. Tumeenda kwenye dabi na Simba, tumeona ile mechi ya dabi na Simba, refa ndo kabeba, hakuna mtu ambaye asiona. Hata mechi na Azam mimi sina hofu. Ujue mechi hizi timu Popote na wanapokutana mtu ambaye anakuwa fitness anapata matokeo. Azam vile kule pia ni kwao, ukiangalia ni watu ambao wazoefu, washakuwa mabingwa katika muungano huko Mbegani, huko Zanzibar, wanafahamu vizuri kule. Kwa hiyo mimi naamini tu game itakuwa nzuri, game itakuwa tough, sababu wao tu watatengeneza hofu na mipango yao hizi labda tukienda kule waweza wakashinda kiurahisi, lakini si rahisi sababu Azam pia atakuja kwa kutaka point tatu ili pambane. Kwa mimi nasema tu mpira, kwenye mpira ucheze Zanzibar, ucheze Dar es Salaam, ucheze Kigoma, ucheze Mwanza, ucheze wapi, ucheze Arusha. Kwa mtu ambaye anakuja vizuri anapata matokeo.
Dar es Salaam Young Africans amekuzidi pointi 2 na amebakiza mechi tatu mkononi ikiwemo ya Azam FC itakayochezwa Zanzibar, lakini pia amebaki na ya TRA itakayochezwa KMC, lakini pia amebakia na mechi ya mwisho ambayo atacheza Jeno Isamuyo dhidi ya JKT. Mechi ambayo ilikuwa inatolewa macho mengi sana na wanasimba wengi kuamini kwamba mechi hiyo inaweza kuwasaidia wao kupata ubingwa ni hiyo ya Azam FC. Ikitokea amefungwa ubingwa na maana ndo bye bye hivyo.
Usiseme hivyo, bado huwezi kumdharau JKT, huwezi kumdharau TRA. Yoyote ambayo matokeo yanaweza yakabadilika. Kwa mimi nasema sasa hivi hakuna timu hizi. Hata jana Simba umeona mechi na Mbeya City. Tumepata goli moja la dakika za mwanzo ndio hilo limedumu. Na tumeona na hata mechi ya Yanga na Fountain Gate jana pia tumeona ukosefu tu umakini wa madogo ndio maana wakazidiwa. Lakini wangekuwa watulivu na ile game wameheshimu, mimi na jana wangepata matokeo. Kwa mimi nasema ni bado. Unajua, acha inyeshe tuone wapi anapovuja. Mechi zimebakia tatu tatu. Kwa hiyo Yanga na ana Azam, ana TRA, ana JKT. Kwa hiyo yoyote anaweza Yanga akamsimamisha.
Kwa hiyo bado matumaini ya ubingwa yapo.
Huu ni football. Football una mchezo mitatu. Usai na kushinda. Kwa hiyo mtu yote ambaye unaamini inawezekana Yanga akamfunga Azam ukasikia kafungwa na JKT ukashangaa. Hii ipo ni mpira uko hivyo. Yanga akamfunga Azam ukashangaa kafungwa na TRA. Kwa hiyo tuangalie mechi zilizobakia, nani ambaye apambane kila mtu na game zake, nani mpaka dakika hiyo ubingwa bado uko wazi. Simba anaweza akawa bingwa, Yanga anaweza akawa bingwa.
Bwana Roja, lakini mnavoombea wenzenu mabaya pia na wao wanawaombea hivyo hivyo hayo mabaya.
Najua hilo.
Nini kinawapa nyie kiburi cha kufanya kwamba sisi hatutapoteza wala
Bora wa Simba na tumejipanga kwenye hizi game zilizobakia zote tatu. Na tunafahamu Simba sasa ikiingia uwanjani kama vile finali. Wachezaji wanapambana, wanaonyesha uwezo, kama timu imetulia, uongozi umetulia, timu inapambana, inaonyesha kadi uwezo wake uwanjani, unaona matokeo ambayo yanapatikana. Kwa hiyo mimi sina hofu na sina shaka na kikosi changu. Kikosi changu kipo vizuri, kipo tayari katika mapambano, game zilizobakia. Refa hata kocha wetu aliongea Steve akasema yeye anapambana na game zilizobakia zote ashinde huo ubingwa, Mungu mwenyewe ndo anafahamu.
Bwana Roja, hili swali nilikuuliza na nahisi nakuuliza ni mara ya nne kama sikosei. Je, mmeridhishwa na kiwango cha Enos Luemba?
Hii swali kila siku kuna unaniulizaga. So ni kwani ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Unajua mpaka dakika watu wanambeza, wanasema ina maana Simba wanaanza dirisha dodi ni mwakani tukachana naye tukamwacha akaondoka, lakini mimi nasema ni mchezaji mzuri, ana uwezo, anapambana, anaonyesha, lakini kosa lake tu watu wengi wanadai tu uwanjani na vitu vingi ambapo akipigwa mpira anataka kwenye majukwaa wa vijana wamuone. Sasa mpira ni mpira wa zamani, lakini kwangu mimi ni mzuri, lakini uongozi na mwenye kocha ataamua katika dirisha msimu unaokuja kama ataendelea naye au atachana naye. Lakini kwangu mimi ni mzuri, ana uwezo.
Mimi kwa Tanja Kasari, kipa namba moja wa mnyama Simba Sports kwa sasa. Vipi na nyinyi? Bado mpo naye au mnaona bado mnahitaji mtu mwingine wa kuongeza nguvu ndani ya kikosi?
Kwanza kwenye sasa hivi ndio tunataka tuonyeshe bado sana. Ni kipa yetu mmoja Kamara ndo alikuwa kipa bora ambaye mwenye uwezo, lakini sasa hivi ana injury. Lakini mimi naamani sababu tunataka kwenda kupambana kwenye mashindano ya kimataifa, lazima kikosi kiwe vizuri. Kipa yetu wa sasa hivi sio kama mbaya, ni mzuri, ana uwezo golini. Sema tu magoli ambayo anafunga watu wengi wanadai baba vile ni mzembe. Mimi kwa mimi sasa sio mzembe, ni one mistake one goal. Lakini uongozi na benchi la ufundi mimi naamini lazima wataongeza kipa mwingine ambaye mwenye uwezo zaidi. Msimu unaokuja.
Bwana Roja, tukiachana na NBC Premier League, tunaelewa kwamba duniani kwa sasa kinachojiri na kinachotikisa sasa hivi ni FIFA World Cup, kombe la dunia, na naamini wewe ni mdau wa michezo ikiwemo mpira. Tena nahisi ni mdau mkubwa wa michezo. Hebu kwanza tuanzie hapa kwanza. Nani chama lako kwanza huko FIFA World?
Mimi kadi zangu zinatoka kwa Senegal, ni timu ambayo nilikuwa naiamini na nikajua ni timu ambayo inaweza itafika mbali, na juzi na Ufaransa Kafungwa goli 3-1, lakini kwa one mistake tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili jamaa wakafika katika target wakapata matokeo. Kwa mimi kwanza lazima tupate mafundisho kwenye FIFA World Cup. Kwa nini? Lazima tuwaelewe marefa wachezaji, watu wenzetu timu zao za taifa zimejipangaje. Hata sisi pia tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON, lazima tuige kule. Tuige tuchukue mifano hivi katika mashindano ya AFCON yanakuja hapo nyumbani, tuonyeshe pia uwezo wetu. Mimi lakini timu yangu sasa ilikuwa ni Senegal.
Kwa hiyo timu yako ni Senegal.
Mpaka leo.
Bana Roja, tumezoea kwamba kombe la dunia toka limeanzishwa timu ambazo zinatoka Afrika zilikuwa ni dhaifu, nyingi zinaishia makundi, nyingi zinaonekana zikipigwa tu hivi na vile. Hata msimu huu kuna wadau wa michezo wamesema kwamba mbona timu zile vikubwa, timu kubwa kubwa vile vigogo yani vimepangwa na timu za Afrika. Wengine wakasema kwamba zimepangwa ili zitoke mapema, lakini mambo yamebadilika, mambo sio mambo, ni kama hawataki kukutana nazo hizi timu kutoka Afrika. Hem, tuambie kwanza hatua ambayo tumepiga Afrika kwa ujumla.
Timu zetu za Kiafrika zote kwa ujumla zimepambana, zinajitoa. Ukiangalia Senegal, South Africa wote, Morocco na wote wanapambana, wanajitoa uwanjani. Tunaona timu ambazo zinakutana nazo jasho linawatoka. Jana pia tumeona jana South Africa na Croatia game 1-1, ubora wao. Kwa hiyo hata wenyewe pia walitegemea udhaifu wa Afrika, waweza wakafungwa hivyo wakatoa. Sasa timu za Kiafrika zime prove na zinaonyesha nini ambacho nacho. Kwa mimi hata hao wapangaji wa fixture na amani wanajuta na kuona kwa nini wapangia kwa watu wa Afrika. Afrika sasa hivi wako vizuri. Kwanza congratulations kwa timu zangu za Kiafrika. Ziko vizuri zote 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 kwa jumla zinapambana, zinacheza, zinaonyesha kama kweli Afrika mpira upo na wachezaji Afrika wapo. Hii ni dhamira kubwa, ni dhamira nzuri, sababu wao si walitubeza sana, wakasema ngoja tuwapangia vigogo ili waondoke, lakini wao wenyewe ndio wanaona jasho linavyowatoka sasa hivi.
Yes, what a match between Portugal dhidi ya Congo. Hem, tuambie kwanza umeonaje hii kwanza GOAT Cristiano Ronaldo pale ameshindwa kutapatapa kabisa mbele ya
Kwanza mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa tough. Kongo waonyesha nini ambacho anacho. Cristiano Ronaldo kila akikuruka akipiga apati goli. Kwa hiyo kwangu mimi nasema tumeonyesha. Tazama kuna watu wengi walibeza, walijua Kongo anaweza akafunga goli nyingi, lakini Kongo waliprove, walicheza, wakapambana kwenye pitch na tumeona na mpaka wenyewe vile vigogo wenyewe wakaona kweli shughuli ipo. Mpaka mwenyewe Ronaldo anatoka pale uwanjani anasikitika, amini macho yake. Kwa hiyo sasa tumejipanga, tuko tayari katika mapambano na vita hii, na mimi na imani timu moja ya Kiafrika itaingia nusu finali au za finali.
Bana Roja, pale Congo kuna mchezaji mmoja alitokea hapa NBC Premier League anaitwa Fiston Kalala Mayele. Bila chuki zako binafsi, unahisi pale anaweza akacheza?
Yule ni mzuri, ni mchezaji mwenye uwezo, hakuna mtu ambaye asijue ubora wake, na mimi na imani Mayele ana fit kwenye ukimpa nafasi, ni mtu ambaye ukimpa nafasi anafunga, ni mtu ambaye ana ubora zaidi. Kwa hiyo ukiniambia labda hana fitness ya kucheza pale, hakuna. Hata wenyewe wanajua. Sema tu sababu Mayele yuko na mtu mmoja ambaye yule mkongo mwenzake ambaye ni hatari zaidi kushinda hata Mayele. Unaona sasa kidogo kwenye namba wanakuwa wanapambana. Lakini kwa mimi Mayele ana uwezo na vile ana fitness na vile ana uwezo kucheza katika mashindano kama haya. Sure sana.